Kilichotuleta hapa ni tukio ambalo nilipewa majukumu kama kiongozi na timu yangu ya utendaji kutatua mgogoro wa Mbeya. Kwa hiyo Mbeya tulipofika kama watendaji, sitaingia in detail sana kwa sababu mambo mengine ni ya kiofisi, na hapa tunatoa taarifa ili isipotoshwe kwenye umma, kwa sababu watu wengine wanatoa taarifa kwenye umma kupotosha. Tunataka watu wajue kitu gani kilijiri na maamuzi gani tumeyafanya sisi kama viongozi, tumechukua majukumu yetu. Kilichotokea ni kwamba tulikubaliana mkutano uandaliwe, mkutano ukaagizwa uandaliwe na viongozi wa wilaya. Kabla sijaja, mkutano ulipangwa uandaliwe sehemu ambayo ilikuwa nje kidogo ya mji, lakini mimi kwa busara zangu nikaona ule mkutano umejificha, nikaamrisha mkutano huo ufanyike mahali pa wazi sana kwenye ukumbi wa Kibo, mahali ambapo ni pawazi, ambapo usalama uko wazi, kila mtu atakuwa salama kulingana na mazingira ya hali nilivyokuwa nimeifuata, ikizingatiwa kwamba mimi ndio kiongozi wa kanda, ninajua system zangu zinafanyaje kazi katika utendaji wa chama chetu, na ndio msemaji wa kanda. Hakuna msemaji mwingine wa kanda, vinginevyo nitampa mimi, lakini chama kina msemaji mmoja wa kanda ni Msigwa. Msemaji wa mkoa ni mwenyekiti wa mkoa, wa wilaya mwenyekiti wa wilaya, hali kadhalika mpaka chini, na msemaji wa chama juu taifa ni Mheshimiwa Mbowe. Sasa basi, kilichojiri tulivyofika kwenye ukumbi, baada ya kujua baada ya juhudi zote za kuandaa mkutano, tukakuta watu wengine wako nje ya ukumbi wanazuiwa kuingia kwenye ukumbi. Sasa wengine wanaingia ndani, majina yanachujwa ya kuingia ndani. Sasa kwa sababu na mimi siko peke yangu, ilibidi ni consult na viongozi wangu wakuu katika mazingira kama haya unafanyaje? Kwa hiyo viongozi wangu wakuu wakasema katika mazingira haya, kwa sababu wako wengine ambao wanadai kwamba walifukuzwa kinyume cha utaratibu, kwa hiyo tukitumia orodha hiyo, maana yake wao hawatakuwa na sifa ya kuingia kwenye nini? Kwenye mkutano. Kwa hiyo busara na maelekezo ya kutoka vikao vya juu, nikaambiwa turuhusu wanachama wote waingie ndani. Kwa hiyo tukakubaliana pale, wanachama wote wakaingia ndani ya ukumbi na tukaweka namna gani ya kuendesha kikao. Viongozi 11 ambao ndio wajumbe wa kamati tendaji wakiongozwa na Bwana John Mwambigija wakasema, nikauliza kwenye ukumbi mzima, Mbeya mna mgogoro au hamna mgogoro? Kwa sababu mimi siwezi kutoka Iringa na kamati yangu tukawa impose mgogoro ambao haupo. Wanachama wote nikauliza kuna mgogoro au hakuna mgogoro? Ukumbi mzima isipokuwa watu kama watano sita au 11 wakasema hakuna mgogoro. Kwa hiyo nikatumia zile busara za bungeni za kusema walioshinda na wasioshinda. Walioshinda waseme ndio, ikaonekana walioshinda walikuwa. Kwa hiyo in fact tukakubaliana Mbeya kuna nini? Kuna mgogoro. Mimi kama mwenyekiti nikasema kamati tendaji nikawapa heshima, mnataka muanze kusema nyinyi au waseme wanachama? Kamati tendaji kasema sisi tunaona hakuna mgogoro, waseme wanachama. Tukakubaliana modality, namna ya kuendesha kikao kile. Tukakubaliana kila mmoja ataongea kwa dakika 3, aseme yote anayoyajua. Kila mmoja, hakuna kuzomea, hakuna kupiga makofi, hakuna kushangilia, na tutumie lugha ya star. Watu wote waseme. Walisema, walisema, walisema. Tulivyoona kwamba wanarudia rudia yale yale, baadaye tukasema hatuwezi kuendelea kurudia yale yale kwa sababu yalieleweka. Baadaye tukawapa muda na kamati tendaji ya watu 11 nao waseme. Katika mazingira yale, idadi kubwa ya watu walikuwa wanataka kamati ya uongozi ifanye nini? Ivunjwe. Idadi kubwa ya wanachama. Mimi siwajui wanachama wengi. Wakawa wanataka kamati ya uongozi ivunjwe, lakini kwa hekima na maarifa, na nilikuwa mvumilivu sana, mimi nakuwa na short temper. Nilimsikiliza kila mtu, na nilipoipa kamati tendaji, mmoja wao anaitwa Steven aliongea masaa 2 akinukuu vifungu vya katiba, anapotosha tunamrudisha kwenye mstari, anapotosha tunarudisha kwenye mstari, kila mtu akajieleza, tukawapa fursa ya kujitetea. Mimi ni muumini na chama chetu ni chama ambacho kinaamini katika demokrasia na uhuru wa watu. Ukisoma katiba ya nchi ibara ya 13 inazungumzia haki ya kujitetea. Yaani wewe hutakiwi kuhukumiwa bila kujitetea. Ndio maana unatakiwa uende mahakamani kabla hakimu hajakufunga, lazima ufanye nini? Ujitetee. Lakini kujitetea kuna taratibu zake. Wewe ukituhumiwa kuwa mwizi ukaenda mahakamani, unaanza kujitetea, hakimu anasema wewe umetuhumiwa kuwa mwizi kwa mujibu wa kifungu 1 2 3 4. Unaanza kusema wewe hakimu huna maana, pumbafu. Hakimu anafanyaje?
Hakimu anafanyaje? Inaitwaje hiyo kitu? Inaitwaje hiyo? Inaitwa contempt of court. Unaidharau mahakama. Hakimu huwa anasema huyu mtu ajitetee anapotoa ile hukumu. Hiyo si katiba inasema? Huwa anasema ajitetee. Hakimu huwa anatoa adhabu hapo hapo hapo, kwa sababu mtu amefanya vurugu wakati amepewa nafasi ya kujitetea. Kwa nini nasema ya mambo? Kamati tendaji ya Mbeya mjini, wanachama walituhumu, kwa sababu hiki chama ni chenu, hata mimi hapa sio changu, ni cha wana chama. Waliwapa fursa ya kujitetea kwamba mnafukuza wanachama ovyo, hamfanyi vikao vinavyotakiwa na tuhuma nyingi ambazo sitaki kwenda kwenye detail. Wao badala ya kutumia ile fursa ya kujitetea wakaanza kuleta vurugu, wengine wanazima taa, wengine wanasema hawana imani na meza, wanagonga, wakati yani kesi imefika mwishoni, alafu unasema humkubali hakimu. Hakimu si unamkataa mwanzoni jamani. Hakimu wao unamkataa wapi? Wakasema hawataki hakimu. Mwenyekiti akaongoza mapambano ya kusema watu watoke nje. Huo ulikuwa ni utovu wa nidhamu, na sio utovu wa nidhamu kwa Msigwa, ni utovu wa nidhamu kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini vile vile ni utovu wa nidhamu ya mamlaka ya kanda, kitu ambacho kwa uongozi wangu na wenzangu hatutokubali kuvumilia mambo haya. Kwa hiyo baada ya hapo, kwa busara zangu na timu nzima tuliokuwa nao, tukaamua kufunga mkutano ili kusiwe na vurugu, isiendelee vurugu, tukaondoka na ratiba. Kwa hiyo baadaye kamati tendaji ikakaa, tukaamua ni hatua gani tuzichukue, na hatua hizi tulizozichukua sisi sio mamlaka ya mwisho katika chama. Kama ukifanyiwa mwanachama nayo haki ya kukata rufaa ngazi inayofuata, na kwa kiutaratibu tungefuata utaratibu. Hatua hizi zilitakiwa zichukuliwe na mkoa. Mkoa wawape kwa mujibu wa kifungu cha 651 A, B, C na D, mkoa ungewaita wajieleze, zifuate hizo procedure. Lakini kwa sababu utovu wa nidhamu wameufanyia kwenye mamlaka ya kanda ambayo tulipewa majukumu ya kutatua mgogoro huo, na wao hawakutaka kutii mamlaka tulionayo. Kwa hiyo kanda tumechukua hatua hizo, na sisi kwa mamlaka tulionayo kama wasimamizi wa nidhamu, na kwamba wale watu hawakutaka kutusikiliza, tunavunja uongozi wa jimbo la Mbeya mjini. Tumeuvunja uongozi wa jimbo la Mbeya mjini. Na tunawapa mkoa siku 3 kwa mujibu wa katiba kama nilivyosema, siku 3 kuunda timu task force ambayo kwa mujibu wa katiba yetu ambayo itasimamia shughuli za chama. Yani kwa sasa shughuli hii tunaikabidhi mkoa, lakini mkoa ndani ya siku 3 iunde task force ambayo itasimamia shughuli za chama, na tunaipa miezi siku 60 iandae, iunganishe wanachama, iandae uchaguzi mkuu wa jimbo la Mbeya mjini, tupate viongozi walio halali.